Wa kiume, tunashukuru sana kwa kujumuika nasi. Tunatambua miongoni mwenu kuna wanafunzi na pia kuna ambao sio wanafunzi. Tunavyowaona tunafarijika sana, tunaona kwamba kumbe kanisa lipo nasi na sisi wenyewe japo ni kanisa. Tunavyowaona ninyi, kuna wengine mnawahamasisha huku waingie kwenye wito. Kama tunavyotambua pia masista tunavyokuwa nao karibu, hasa ndugu zetu, anaweza kukupa ushauri wa hapa na pale na maisha yakasonga mbele vizuri. Masista pia tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana watu wote, vijana wote. Bila shaka kwa muda huu tungekuwa tunatumbuiza huko sikukuu, lakini tumethubutu, na kuna wengine wamesafiri siku ya sikukuu, yaani Krismasi wapo kwenye gari, sidhani hata kama pilau wamekula, lakini basi pilau tutakula hapa. Lakini tumethubutu wote kwa pamoja kuja kujumuika katika kongamano hili. Tunawashukuru sana. Sisi viongozi kuratibu kongamano alafu wanachama wasitokee si njema, lakini mmetuunga mkono, mmetupa ushirikiano. Viongozi wamekuja kwenu, wamehamasisha, mmewasikiliza na mmetekeleza. Tumejumuika wote kwa pamoja. Kwa pamoja wote nasema asanteni sana. Kilichonileta hapa ni shukrani, na shukrani ni kuomba tena. Tunaomba tuzidi kushirikiana sisi viongozi wenu na viongozi watakao kuja kwenye matawi, kanda na hata kitaifa, tuweze kuwa na ushirikiano hivyo hivyo kama tulivyoanza hapo awali. Kongamano letu la Dodoma la mwaka huu ni wengi kuliko kongamano la Dodoma la mwaka 2020, kiasi cha kwamba tumeweza kuijaza shule. Kwa hiyo jamani, tunapokuwa wengi ni namna gani mnatupatia viongozi kuzidi kuchakata, tutafute shule kubwa kubwa na kubwa zaidi na yenye ubora zaidi. Pia tunashukuru sana uongozi wa shule kwa kutukubalia ombi letu na kutupokea kuja hapa kufanyia kongamano letu. Uongozi wa shule popote pale, najua shukrani zetu zitawafikia. Tunashukuru sana, ni kwa niaba ya vijana wote sisi tunashukuru sana. Sina mengi zaidi, naomba tushirikiane, tuwe pamoja, tudhihirishe ukatoliki wetu sisi kama vijana. Wanakwaya niliona pale, tuna simama ulinde kanisa lako ya. Mtauimba na huo wimbo jamani, kama uko vizuri. Ya, mtauimba na huo wimbo. Asanteni sana, naomba nisiwachoshe sana, nimkaribishe baba aendelee kwa ratiba inayofuata. Tumsifu.